DSJ Broadcasting Competition, tunaanza na wewe.
Mafanikio sio ajali inayokukuta tu kwa ghafla ukiwa umekaa. Mafanikio ni matokeo ya kufanya kazi kwa bidii, kuvumilia, kusubiri na kuthamini unachofanya. Hii ni DSJ FM. Karibu kwenye dakika 5 za nguvu zitakazokupa sababu 100 za kuendelea kupigania ndoto zako. Akiona dola 105 zitamfikisha wapi, alikosa kabisa tumaini la kesho yake. Hakuna mtu anayeweza kumwajiri akiwa na umri wa miaka 65. Ataishije? Colonel Sanders alikuwa anaona hakuna haja ya kuendelea kuishi, ndipo alipoamua kujinyonga. Kabla ya kujinyonga, alichukua peni na karatasi akaanza kuandika wosia. Akiwa anaandika wosia, ghafla wazo likamjia kama sauti ya mtu ikimuuliza, Colonel Sanders, ni kitu gani unaweza kufanya vizuri vizuri kuliko wengine? Akajijibu kwa sauti, kupika. Ndiyo, kupika. Ile sauti ilikuwa kama shoti ya umeme iliyopiga kichwani mwake na kufuta kabisa wazo la kujinyonga. Colonel Sanders alitupa kamba na kutoka mbio akikimbia mithili ya mtu aliyechelewa usahili akielekea kutafuta mkopo. Alifanikiwa kupata mkopo, ndiyo mkopo wa dola 87. Akanunua kuku pamoja na viungo vyote alivyovihitaji, kisha akatulia. Akatulia, akatengeneza kuku wa kukaanga kwa namna ambayo haikuwahi kuwapo. Akaanza kuuza kuku wa kukaanga nyumba kwa nyumba, baada ya kukosa nafasi mara 1009 katika migahawa mbalimbali. Lakini mara 1010 alikubaliwa na kuanza kuuza kuku wa kukaanga kwenye mgahawa mdogo katika mji wa Kentucky nchini Marekani. Hapo ndipo mgahawa wa KFC ndani ya Kentucky ulizaliwa, yaani Kentucky Fried Chicken. Watu wengi walianza kupenda kuku wa kukaanga waliopikwa na Colonel Sanders. Wateja walianza kuongezeka, biashara ilikuwa mji kwa mji, nchi kwa nchi. Toka mwaka 1952 hadi sasa KFC na migahawa zaidi ya 20,000 katika nchi 123 duniani ikiwemo Tanzania. Muulize aliyepo jirani yako, je, umewahi kwenda KFC? Je, umewahi kula wakikuku wa KFC? Hakika ni mtamu balaa, mimi nimewahi kula. Colonel Sanders alipoteza miaka 45 akijaribu kufanya kazi ambazo aliona wengine wafanikiwa kwazo na kudharau kazi ambayo alikuwa nayo anaiweza toka akiwa mdogo. Colonel Sanders alipoteza muda mrefu sana bila mafanikio na kukata tamaa mwishowe, lakini alijipata na kurudi kwenye leli bila kujali umri wake.
Unaisikiza 104.6 kutoka hapa DSJ FM, na hii ni Afternoon Train kama kawaida, naoza wako au mwendeshaji wako wa train aka niite TTE, Ticket Money Examiner, kutoka kwenye 104.6 DSJ FM. Unyama ni ule ule kama ilivyo ada. Afternoon Train tuna pay bills kidogo kwa sababu tunapewa nguvu na DSJ College. Wanakwambia wao wanahitaji D4 tu kama umemaliza certificate. Hao ndo wanipa nguvu mimi humu ndani, naonekana nimevimba mkubwa kidogo, naonekana mnyama na tisha kinoma noma. Wanakwambia muombaji anabidi awe amehitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa alama D4, amehitimu masomo kwa ngazi au amehitimu masomo kwa ngazi ya NV3, lakini hizo D4 hakikisha isiyo ya dini. Lakini kama unataka kujiunga na diploma, mhitimu awe amehitimu kidato cha 6 kwa ufaulu wa angalau principal 1 na subsidiary 1, au amehitimu certificate ya kozi husika au kozi yoyote inayofaa husika, pia awe na GPA kuanzia 2.1 kutoka katika chuo kinachotambulika na serikali. Au unaweza ukawapigia simu kwa namba 0655573294 1. Utakuwa umetisha sana unyama. Mimi naitwa Official Buzaman, the one and only represent Buza Public. Hii inaitwa Afternoon Train, na hivi ndio tunavyo sign in kijanja zaidi.
Mtoto, my desire, we nipe dawa, mi mahututi sijielewi, oh my God. Shida ni nimekulia.
Mimi Platinum Diamond, toto la Kimanyema 3BD 3 Monde Bin Laden, Shibu Dangote, siku hizi wananiita Simba.
Ya, huo ni unyama DSJ FM ndio tumesign in kwenye Afternoon Train.
Na kama ilivyo ada kuna afternoon train, kuna mtu anaitwa Ticket Man atapita kukagua zile ticket. Hakikisha namba ya tiketi yako ni namba 104.6. Utakuwa umetisha sana kwa sababu ukiwa na namba hiyo utakuwa umekuwa mnyama kuendelea kusikiza DSJ FM kipindi Afternoon Train. Na leo kuna story namba 1 ya Ticket Man mwenyewe mkagua ticket, anasema mtu mzima Barnaba Classic akiwa mnyamwezi kidogo aliachia albamu yake wiki moja iliyopita nyuma hapo, albamu ikiwa na jumla nyimbo 18. Lakini Barnaba leo majira saa 5 mchana aliachia video namba 1 ya Hadisi ambayo akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, Simba Chibu Will Laden, mtoto la Kimanyema, akiwa ameshirikishwa kwenye kibao hicho cha Hadithi ambacho kinapatikana mjini YouTube. Ukiingia pale utaikuta Barnaba ameshadondosha video calls. Mimi nimeangalia video nimeona unyama. Niambie kupitia namba 0713676643 umeipendaje video? Umeionaje? Ni unyama unaikubali? Utapita nayo baadaye comment yako kwenye muda wa kukagua ticket na Ticket Man. Shout out. Ya, kama ilivyo ada, hii ni muda wa Ticket Man, muda wa kukagua ticket. Na mimi nitabidi nipite zile comment zako ambazo umeniambia humu ndani leo. Utakuwa umetisha sana. Niambie ni comment gani. Kama bado hujatuma namba ni 0713676633 kuwa unyama. Mwanangu anaitwa Public Figure ananiambia oh abuze. Mwanangu ulipoanza alikuwa sijaelewa, ila kadri unavyoendelea naona umetisha kinoma, nakubali sana blaza. Afternoon train imetisha, nakubali. Mwanangu anaitwa Announcement. Ah, nakubali sana umetisha. Hivi hii ilikuwa ni afternoon train. Majira saa 7, majira saa 8 mpaka saa 8 dakika 5 tuna pay bills kwa DSJ FM. Tukirudi tutakuwa tuna sign out kinyama zaidi.
It's your favorite radio station 104.6 DSJ.
Yeah, shout out kwa DSJ FM na DSJ College. Wao ndio wananipa nguvu mimi naendelea kuonekana humu ndani mtu mzito, mtu mnene, nimependeza. Lakini shout out kwa ugeni wetu ambao ulituhitajia ufike, kumradhi umeshindwa kufika. Kama nilivyotoa ada tutabidi tuwe na wageni, lakini kutokana na shughuli za kitaifa Barnaba amesema ameshindwa kufika humu ndani kwa sababu ni mambo mengi sana amemshindwa. Ila shout out kwake Barnaba na Diamond Platnumz na Pebble sign out.
Haya kwake DJ Khaled, RIP Nipsey Hussle pamoja na John Legend. Bwana, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba DJ Khaled pamoja na Nipsey Hussle ambao wameshirikiana kwenye ngoma hii, wote wawili wamefanikiwa kupata nyota ya Hollywood Walk of Fame. Bwana, hii ni nyota ambayo anaipata mtu kutokana na kuonyesha uchana mwingi kwenye jamii pamoja na kuinspire vijana wengi. Huyu huyu John Legend ambaye amefanya chorus kwenye ngoma ya Haya, mashabiki wameanza kuwa na mshangao mkubwa baada ya kuona kuwa DJ Khaled ameposti cover ambayo anatambulisha albamu yake siku ya leo itakayoitwa God Did. Bwana, kwenye ngoma namba 2 ambayo inabeba jina zima la album na maanisha God Did, John Legend amesikika tena, ambapo ndani pia atakuwepo Rick Ross, Jay-Z, Lil Wayne pamoja na Friday. Nikukumbushe tu DJ Khaled ni producer, pia ni DJ na ni mtoto wa mhamiaji kutokea Palestina. Alizaliwa Novemba 26, 1975. Pia ni baba wa watoto wawili na ni mmiliki halali wa kampuni ya We Are The Best Music akishirikiana na Roc Nation ya Jay-Z pamoja na Epic kama distributor. Karibu sana kwenye Turning Point. Hii ni sauti ya mjumba burudani, naitwa Dylan DD3 na hivyo ndivyo ambavyo tunaanza. Tunaenda break fupi, tukirejea tunakuja moja kwa moja kwenye Volunteers Chamber.
Volunteers Chamber on your radio. Volunteers Chamber on your radio.
Of course, msikilizaji, ni time ya Volunteers Chamber na Turning Point ndiyo ambayo ipo hewani muda huu. Bwana, leo nimefanikiwa kupiga story na moja kati ya producer ambaye anafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava. Nikuulize tu, hivi unaikumbuka ngoma hii?
Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. Tufafa champion boy, nite Bwana Samatta.
Bwana, producer ngoma hii anaitwa T-Touch. Nimefanikiwa kupiga naye story bwana, na amefunguka bwana, ni vigezo gani ambavyo huaga anaangalia au vigezo gani huaga anachukua ili kuhakikisha kwamba anafanya kazi na msanii. Huyu hapa T-Touch, tumsikilize.
Sana ile combination ni vipi inaiva, kwa sababu naweza kufanya na kila mtu, lakini najipa limit pia kwa sababu ya kuendelea kuwepo na pia kutengeneza utofauti, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wanaweza kufanya nao kazi sawa, zikawa zina mafanikio makubwa, lakini wewe ukajikuta unapata mafanikio madogo. So kipesa tu, kijina au kinini. Kuna producer, kuna msanii mwingine ukifanya naye kazi, wewe inaonekana kama kazi yake lazima itahit kwa sababu tayari ni fulani. Sijui unanielewa. Mimi napenda vitu vigumu vigumu.
Hivyo ndivyo ambavyo producer Teacher anafunguka, anakwambia anapenda vitu vigumu vigumu, akimaanisha kwamba anapenda kufanya zile kazi ambazo zina manufaa kwake na kumpa changamoto. Tumemaliza kuhusiana na masuala mazima ya Volunteers Chamber, tunakula break, alafu tukirejea tunakuja moja kwa moja kuna Education Entertainment.
Entertainment Education.
Bwana, leo katika burudani ya elimu, namaanisha elimu ya burudani, namaanisha education entertainment, nimekuletea kitu kimoja bwana. Kuna kitu katika muziki kinaitwa A&R pamoja na PR. Namaanisha kwamba A&R, huu ni mfumo mzima ambao unatumika na lebo kubwa duniani kama vile Def Jam pamoja na Nasty C, ambao wanatumia mfumo huu kuhakikisha kwamba wanamchukua msanii, wanamtengeneza, then wanamtoa. Nikianza na A&R. A&R ni artist and repertoire, yani msanii na taarifa zake. Bwana, lebo zote kubwa ambazo unaziona duniani wanatumia mfumo huu, yani kwa maana kwamba wanamchukua msanii ambaye anafanya poa sana katika game lakini hajafikia kile kiwango kikubwa ambacho wao wanataka. Wanamchukua, wanamtengeneza, wanamtafutia mahali pa kuishi mwandishi kama msanii huyo endapo yupo vizuri kwenye uandishi.
Yes. Kutoka kwenye ardhi ya Julius Kambarage Nyerere, namaanisha Tanzania, area code ni +255. Behind the MIC, El Nino Mtumbaya, Instagram El Nino_Poison Voice. Anaitwa Lord Music. Ni mwaka mmoja na zaidi toka Watanzania wamembariki, wamempa sikio akasikika. Anafanya poa sana kwenye industry kwa sasa, lakini pia msisahau Lord Music ni msanii chipkizi ambaye ameiteka industry. Anaonekana kwenye majukwaa makubwa sana tofauti ambavyo wengi tulitarajia. Na ndio maana Mike Town ikasema hapana, tutengeneze hii platform, hiki kipindi kwa ajili ya kuwapa nafasi wasanii wote chipkizi wasikike mjini, wafike mjini kama alivyofika mwenetu Lord Music. Na ndio maana leo tuko hapa kwenye kipindi chetu Mike Town, tuko na mwanangu mwenyewe Ja anaitwa Joe Back kutoka One Music au Black Music. Anafanya poa, ni mtaalamu wa karaoke, ni mtaalamu, ni mshindi wa karaoke zote mjini, lakini pia anafanya mambo mengi sana, ni songwriter. Tutapiga naye story kadhaa muda sio mrefu. Hivi sasa tunachoenda kufanya, tunalipa bill za watu, alafu tukirudi sasa tunapiga mastori mobu na mwenetu Joe Back.
Huyo mwingine naye na mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine, moyo sukuma damu soma.
Aha, as I told you before, Mike Town ni kipindi ambacho kinawapa vijana platform ya kuhakikisha wanafanya mambo mazuri kwenye industry yetu kwa sasa, kwa sababu kataa leo kubali kesho. Mziki wetu wa Kitanzania umeruhusu vijana chipkizi kuingia kwenye game na kufanya poa. Mwanangu Joe Back, karibu mjengoni. Uko poa mwanangu?
Shukran sana bro, kama kawaida bro,
Mike Town leo iko kwenye mikono yako, mikono salama kabisa. Mike imewashwa, uko nayo mwanangu Joe Back. Karibu kwenye Mike Town. Behind the MIC El Nino. Instagram hakikisha unanifollow El Nino_Poison Voice. Mambo anasemaje mzee wangu?
kama kawaida bro.
Last time tunakutana ilikuwa kwenye changamoto zetu za karaoke na ukawin.
Yeah man, yeah man, tunaenjoy.
Yeah, sure. Hivi unafikiri wasanii ambao ni A-list hivi sasa na hawa new generation, si ndio? Ule uhusiano wao kwa namna moja au nyingine unakufurahisha, unakuinspire au unakudiscourage kinamna fulani hivi?
Almost tuna inspire kwa sababu tunaona kazi zao nzuri, pia tunaona support yao kubwa kwetu sisi undergrounds, new generation. So naona mchango wao mkubwa, so wana inspire kiasi kikubwa.
Yeah, true say, yeah, true say, kwa sababu kama unakuinspire maana yake unajifunza kitu. Mara kibao tuko tunapiga story of Mike, unaniambia bro, uko na ndoto za kufika juu. Siku zote utamani kuwa kama fulani, unatamani kuwa kama wewe, si ndio bro?
Yeah man.
Sasa kama siku zote unatamani kuwa wewe na kufika mbali, umejipangaje kuhakikisha kwamba unatimiza malengo yako, unatimiza ndoto zako, kwa sababu Game ni kubwa, game ina changamoto kibao. Umejipangaje kuhakikisha ndoto zako zinafika ambapo unahisi una deserve?
Almost mipango ni mikubwa sana na maandalizi ni makubwa, kwa sababu najipa muda mzuri wa kufanya mazoezi yangu binafsi, najipa muda mzuri wa kutafuta connection, pia najipa muda mzuri wa kujifunza mashabiki zangu wanataka nini.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, na ndo msingi mkubwa katika sanaa na nidhamu pia najitahidi ku maintain. Yeah, kwa staili hiyo tunafika.
Yes, jamani, kama mnavyofahamu kipindi chetu cha platform ambao tunawapa vijana wafanye mambo yao wafike mjini. Kwa hiyo hatuzungumzi sana, tunachokifanya ni matendo. As I told you before, niko na mwanangu Joba kutokea Black Music, mtaalamu wa karaoke, mshindo wa karaoke yote mjini ambaye ushawahi kuhudhuria. Kipindi chetu ni Ijumaa, dakika zetu ni 5. Na mwache mwanangu Jobak atuburudishe na cover moja kutoka kwa msanii ambaye ni new generation. Wengi mnatamani kumsikia. Yeye aliniambia hiyo cover ni ya msanii gani, lakini sasa surprise. Kwa baki hapo hapo msikilize mwanangu Jobak anapiga cover moja ya mwanetu msanii ambaye is a new generation, anafanya poa. Yo mwanangu Jobak, waonyeshe ulicho nacho mwanangu, waonyeshe kwa nini unashinda kwenye makaraoke yote mjini.
Kama giza na upepo, wewe kama mawingu na mnyesho, your love baby joto, ona unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo na roho yako wewe.
Victoria, naomba mic pale kidogo kama sekunde kadhaa hivi. Utusaidie kujibu kabla tujazungumza. Ilikuwa ni nini? Simulizi, documentary, maana hapo ulituvuruga. Tuanzie hapo kidogo tu.
Ilikuwa ni motivation ambayo nasimulia story, mwishoni una encourage. Yaani ilikuwa ni motivation, na ndio maana nilisema naenda kukupa dakika 5 ambazo zitakupa sababu 100 za kupigania ndoto zako.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya motivation mwenyewe.
Ndio.
Au kuwa mtangazaji wewe?
Nilikuwa ni mtangazaji ambaye
Kwa haraka tu kidogo wewe.
ninachukua story ya mtu kumotivate watu wengine kwa namna ya kuitangaza. Kwa hiyo nikisha tangaza natoa kile ambacho, yani kwa namna ya.
Sawa, asante. Unaweza kukaa. Anyway, ilikuwa na maana kubwa kuuliza hilo swali kwa sababu sisi hapa ulituchanganya kwa sababu tuko nahisi kama vile unafanya kazi ya Pressure Mpoto, kama unaani mashairi, sawa eh? Kama simulizi inairisha, sisi tunajua ni mtangazaji pale, kwa hiyo hivyo. Lakini kwa sauti unayo, ila kwa ulichotufanyia hapa ulituchanganya. Sawa eh? Hasa kwa mimi binafsi ulinichanganya, Bibi Victoria. Kwa Henry Charles Buza, mzee unyama yuko wapi? Unyama ni mwingi au sio? Wewe mzee, unasikia bwana Buza? Mimi sikupingi, lakini sema nilichokiona kwako, sawa? Yaani entertainment haimaanishi kwamba kuongea lugha za ujana sana. Hata sauti yako pia itu entertain, sawa? Wewe ulikuwa na maneno mengi sana ya unyama, sijui yale maneno yetu yale. Sasa yale hayatoshi kuweka uhalisia kwamba hii ni entertainment, hapana. Wewe binafsi sauti yako ilikuwa imekosa vibe. Sio, unaelewa? Sauti yako ilikuwa imekosa vibe. Ila unatumia tu maneno ambayo vijana watatamani kuyasikia, ukiamini ni entertainment. Kwa hiyo hapo sio sawa. Hata mwenyewe pia tulikuwa tunatamani tuone vibe lako, sawa eh? Sawa. Na kingine tumeona umefungua kipindi, baada ya kufungua kipindi ndio ukatupigia ile intro jingo yako. Sasa sikuelewa. Umeanza kwanza wewe kuongea afu baadaye ndio ukapiga jingo ya intro. Sijajua inakuwaje kama ndio radio hapo tuko hewani. Sasa tunavyojua kipindi kinavyoanza kama 3 kamili inaanza jingo, kama ni wimbo unaimba kuhusu kipindi unaimba, au kama ni namna ambavyo umeifanya inaanza then unaingia wewe. Ila ulianza wewe afu ikakufuata jingo. Kwa hiyo sijajua huo utaratibu wako, lakini hapo kidogo ulitudanganya. Asante, unaweza kukaa. Kwa Hassan Mrisho. Hassan Mrisho, the turning point. Hassan Mrisho hakuweka background. Background inatusaidia unapokuwa unafanya kipindi, sawa? Kuna mambo mengi. Wakati mwingine tunakuwa tunabana na kikohozi, tunaminya fedha kidogo, tuna off, tunakohoa. Wakati mwingine kuna kubanja, tunabanja pia. Siri yangu mwenyewe ndani ambayo nishazima. Unaona? Kuna wakati mwingine inatusaidia background kwa hivyo. Wewe kuiweka hiyo sijajua ilikuwa ni nini, ni style yako ama la, lakini kipindi kama kipindi tunabidi tuna background, lakini wewe ukuwa nayo hiyo.
Sawa, lakini pia time management ni tatizo la watu wote, hata pia ulishindwa ku manage time na wengine pia walishindwa ku manage time. Ilikuwa ni tatizo kwa upande wako, lakini tu ulijitahidi, ulifanya pia vizuri na sauti nzuri. Keep it up. Sawa? Poison Voice. Mr. Poison Voice. But bro, for me, I appreciate you, bro. Bonge moja la presenter for me. Ulianza intro fresh, uli introduce vizuri sana Love Music kwa sababu ulipiga ngoma yake, ukamjuza huyu ni nani, anafanya nini, kwa muda huu anafanya vizuri, which is true. Sawa eh? Kifupi ulinifurahisha. Background management ilikuwa poa, yani ilikuwa bomba sana. Ilikuwa kwa mimi ilikuwa well organized interview. Very nice interview to me. Na hata mwenzako ambaye umemuita hapo mbele kafanya kitu ambacho kimefanya watu wasikie. Nikusikia wakati tunamhoji pia ulikuwa unamhoji vizuri. Muda ulikuwa ni mdogo, dakika 5, ila umejitahidi kwa uwezo wako. Japo kidogo ulikwama, lakini ulijitahidi kwa uwezo wako kwa sababu dakika zilikuwa ni 5. Hongera, big up. For me it's safi.
Ila kwa ujumla wake tu, namna nilivyosikiliza, wote mna vipaji vizuri, mnajitahidi, mnapita katika mfumo ule ule ambao wengi wamekuwa wakipita, akina Lil Ommy, sio bwana eh? Akina Bidaza nadhani na wengine wengi. Kwa hiyo lugha ya burudani imekuwa ikifanana fanana sana. Kwa Victoria, sauti yako mama vizuri sana, mengine wameshazungumza. Henry Charles umefanya vizuri sana, mpangilio wako pia haukuwa mbaya. Hassan Mrisho nao ulipangilia vizuri programu yako, lakini Abubakar ambao ulikuja na mzee wa gitaa ulifanya vizuri na uliburudisha. Mimi nilipenda, lakini kwa ujumla wote umefanya vizuri.
Victoria Simon, tulipata wakati mgumu kutambua nini ambacho ulikuwa ukitufanyia hapa, kama ambavyo ametueleza hapo jaji namba 1. Lakini pia tulitarajia kwamba kutakuwa angalau na vi effect fulani ambavyo vingekuwa vinatuonyesha kwamba, lakini ulikuwa unatuwekea sauti wewe mwenyewe. Kwa hiyo jaribu kuzitengeneza, kama unataka kufanya kitu kama hicho, tuletee kitu ambacho kina uhalisia. Muda pia ulishindwa kwenda nao, kwamba muda uliisha kabla wewe hujamaliza kile ambacho ulitaka kutupatia. Kwa hiyo hatukikipata kwa ukamilifu wake. Henry Charles, matamshi, hadisi, hadithi, hadisi. Sawa eh? Hatuna public figure. Public figure. Tulitarajia kwamba kwa sababu unazungumzia kuhusu video ama kichupa cha Barnaba, basi ungetuwekea ule wimbo ambao ndio umetoa kichupa chake, lakini utuwekea wimbo mwingine alafu ukawa unatuzungumzia kuhusu Barnaba kwamba ametoa kichupa chake siku hii ya leo. Kwa hivyo jaribu kuunganisha hizo, kuconnect hizo dots ili unapofanya kitu mtu awe na picha halisi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimekiona, ubunifu bado ni mdogo. Ongezeni spidi katika ubunifu na mtengeneze, kila mtu awe na identity yake. Usije hapa ukawa Lil Ommy. Kama Lil Ommy OG yupo, mimi nitakwenda kumsikiliza Lil Ommy. Sitosikiliza copy ya Lil Ommy. Kwa hiyo tengeneza mwenyewe identity yako ili watu nao wakufate wewe, waseme nataka kuwa kama fulani. Hassan Mrisho, bedi ilikuwa juu sana. Yaani iko juu alafu jingo nyingi, unakata tutaa, unaingiza kitu kingine. Nadhani sijui ni matumizi bado ya programu hii ya Visual DJ ama ni kitu gani, lakini ni kama unakata labda wimbo pap alafu unakwenda kupiga jingo. Yaani haitakiwi ukate alafu unakwenda kupiga jingo. Kwa sababu unaacha kuna kagepo fulani, lakini pia unakata ghafla tu ile ta alafu unatuhamisha. Tumieni vizuri hiyo Visual DJ ili basi muweze kuwa vizuri. Jingo nazo zilikuwa nyingi sana, alafu kuna neno mnalitumia sana, huaga. Kwenye Kiswahili hatuna hayo maneno. Tafuteni lugha ama maneno mazuri ya kuzungumza. Tunataka kutengeneza Kiswahili chetu kiwe biashara na tumeshafika mbali, tusirudishane nyuma.
DSJ Broadcasting Competition, tunaanza na wewe.